Tanzania ni moja ya nchi chache sana duniani ambazo zimetenga 1/3 ya eneo lote la nchi kwa ajili ya uhifadhi. Aidha, tunazo pia utamaduni na makabila mbalimbali, ngoma za kuvutia, vyakula vya asili, sinema za maisha yetu, lugha adimu ya Kiswahili na mengine mengi ya kuvutia. Hivyo kwa kuanzishwa kwa channel hii itakayotengeneza vipindi vya kuonesha vivutio hivi ndani ya Tanzania, itasaidia sana kuonesha watalii huko waliko nje ya Tanzania ili kujua huu utajiri wetu na kuchagua kuja hapa Tanzania. Na ndio maana tumesitisha kusafirisha wanyama. Tukipeleka peleka wanyama nje tusitegemee hawa kuja. Kwa hiyo watawafuata hapa hapa. Kwa hiyo tutawaendelea kuwaona hapa hapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Tanzania Safari Channel nitakayozindua leo itaongeza thamani katika kuvutia watalii wengi zaidi kutembelea hapa Tanzania. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam amesema tupanue wigo wa channel hii kupatikana kwa Watanzania mmoja mmoja waliojiunga kwenye mitandao, ambao pia wana wapenzi wanaowaunga mkono zaidi ya milioni 1 au zaidi, nao pia watumie nafasi hii kuweza kutangaza. Wasanii, mmepata fursa na Mheshimiwa Waziri kwenda mbugani kwenda kutengeneza picha zenu mkitumia vivutio hivyo, na kibali kitapatikana kupitia Mheshimiwa Waziri. Lakini basi wapenda kupakua waende kwenye mtandao wa kupakua, waende TBC3 app, waende kupakua huko, watapata kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu haya teknolojia mpya nayo ikaingia katika kutangaza channel hii. Nasema haya nikiwa natambua jitihada za TBC kuwa mlianza kuonesha vipindi vichache vya shughuli za utalii kama wanyama, shughuli za kitalii mbalimbali hapa nchini. Tumekuwa tukiziona kwa nyakati ambazo mlikuwa mnarusha rusha vipindi hivyo kwa pamoja na ZBC ambayo pia nayo ilikuwa imeanza kuonyesha channel hizi. Kwa ni wakati mzuri sasa wa kuboresha zaidi channel hizo, na kwa kuwa tuna channel yake sasa, kila mmoja anayetaka kuingia huko atafaidika zaidi. Na tunajua mlijikita katika kutangaza. Tumeona wana TBC wenu wakiwa kule kwenye mapori wakiendelea kutangaza shughuli za utalii. Sasa wale ndio wataendelea sasa na channel hii kuwa ni sehemu ya watumishi wa channel hii ambayo leo hii mnaianzisha.